Mkoa wa Simiyu ni mkoa mpya, ni mpya sana, lakini maendeleo yake utafikiri una miaka 50 ukiwa ni mkoa. Unaona tu mambo yaani wakosha hena safi sana. Lakini ndugu zangu, leo nimesimama hapa kuja kuomba kura kwenu. Miaka 5 iliyopita nilipita hapa hapa Bariadi na nilienda mpaka Itilima, nikaenda mpaka Meatu, na tulipata shida sana kwenye daraja la Simiti, lakini tulipita. Ninachotaka kusema ni nini? Katika nchi yoyote ukitaka kujenga uchumi ni lazima uanze na vitu vinavyochochea uchumi. Huwezi ukataka kujenga uchumi wakati vitu vinavyochochea uchumi havijaendelezwa. Hata Mungu mwenyewe alipotaka kuiumba dunia hakuanza na watu, alianza na ardhi ili wale watu waje waitumie kulima. Akaleta jua, akaleta dunia, baadaye akaleta wanyama na ndege ili binadamu atakapokwenda kwenye ardhi ile akawatawale. Na alitumia siku 6 ya 7 akapumzika, na huyo ni Mungu. Mimi nilipoingia madarakani niliona tutumie mbinu ya kujenga uchumi wa kisasa katika nchi hii, na ndiyo maana tulianza na miundombinu. Ninakumbuka hapa Bariadi watu walikuwa wanakufa bila kutibiwa hospitalini, wanabebwa kwenye tera za ng'ombe. Mmeshasahau ndugu zangu? Tukasema lazima tujenge hospitali kubwa ya rufaa itakayofanya operesheni zote. Wakati naenda kuweka jiwe la msingi pale, watu hawakuamini kama tutakuwa na hospitali ya rufaa. Leo pale Itilima, leo hapa Bariadi hospitali ipo. Wakati naingia madarakani, hii barabara haikuwepo. Na ninakumbuka wakati nikiwa nabomoa barabara nyumba zilizokuwa ndani ya hifadhi, nikasema siku moja mtafurahi watu wa Bariadi. Mtu aliyekuwa anakuja Bariadi alikuwa anapita Mwigumbe, anaenda kwanza Mwanza, baadaye anapita Ramadi ndiye anakuja hapa. Au akishafika Mwigumbi kichwa kinaanza kumuuma, urushike wale butito lulukubyalira mwinzala. Nasema uongo ndugu zangu? Tukasema lazima watu wa Bariadi, watu wa Simiyu lazima wawe na lami. Hii lami sasa hivi inajengwa, inawezekana tumesahau. Hata wanaotutukana inawezekana wamesahau kwamba wananitukana wakiwa kwenye barabara ya lami. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu saa nyingine shukrani ya punda ni mateke. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, tumejenga hii miundombinu ya barabara na zingine tutazijenga. Lengo ni kutengeneza uchumi wa kisasa.